Fulani imepoa hivi eh. Oya, sisi maana yetu ni ile ile kuhusu wakina dada wote wanaofanya kazi ba kwamba ni wa malaya. Oya hey, na kijiwe fulani cha bodaboda ataka wakasapoti pale, tujue kwamba mada zao maoni yao ni yapi. Oya, ngoja nivuke barabara hapa tujue kwamba mchango wao ni nini, wanasemaje kuhusu swala zima la kila dada fika kwa wana tujue kwamba swala zima. Oya, familia ni aje?
Fresh kabisa.
Unyama ni wingi. Oya, gudi gudi, unyama ni wingi fulu.
Oh, unyama unyama.
Oya bana, mimi nataka nianzie hapa. Oya mzee baba ni aje?
Fresh.
Unaitwa nani?
Naitwa Eric Gerard.
Unaitwa nani?
Eric Gerard.
Eric Gerard.
Eh.
Oya bana, hapa si kuna mjadala hapa tutakao tusaidiane kwamba sio lazima kuhusu wakina dada wote wanaofanya kazi baa kwamba ni wamalaya.
Hapana, sio wote malaya.
Ni kwa nini? Yaani una uthibitisho gani?
Na uthibitisho kwa sababu kuna wengine wanafanya kazi za baa lakini huwa wanajiheshimu. Sio kila mtu anakuja kufanya kazi ya baa kwa ajili ni malaya.
Ndio.
Eh.
Ndio maana sasa wewe unawaambia nini wale wadau wanaoamini kwamba direct kwamba watoto wa kike wote wanaofanya malaya?
Mimi nachowaambia wasikariri kila anamuona kila mtu muuza baa akamuona ni malaya. Kwa hiyo usikariri, unapenda uchunguze kwanza mtu, kuna malaya, kuna mtu ambaye anajiheshimu anafanya kazi baa lakini sio malaya.
Sasa lakini sometimes wanasemaga kwamba mdada yote wanaovaaga nguo fupi wanakuwaga kwamba mtu yote akimuona anajua kwamba yule ni malaya. Hivi na ukweli ndani yake ni kwa nini?
Hapana, haina ukweli. Huwa wanasema mtu akivaa nguo fupi huwa ni malaya, lakini huwa mtu anapenda vazi, labda ameona vazi zuri anaamua kulivaa kwa heshima na nini, lakini anaona mtu mwingine akija kumuona vile anasema ah, huyu mtu tayari ni malaya, anamchukulia hivyo. Sio hivyo.
Sasa mbona sometimes unamkuta mtu hivyo, wewe haijatokea umepata abiria akakwambia kwamba wewe, hey, hebu nipe nitafutie sehemu ambayo kama ya baa hivi au grocery nikatulie, afu kuna manzi uje kukutana nayo,
Nimewahi kukutana nao wengi tu,
wewe ukawajibuje?
wapo.
Ehe, wewe sasa ilikupelekeaje mpaka ukajua kwamba wapo?
Kuna watu wa design hiyo, na kuna mtu kabisa unamkuta anakuambia bwana, hii ndio kazi yangu, niko sehemu fulani, nipe namba yako. Sasa boda boda, ukipata mtu anishtua.
Sasa ni kwa nini mara ya kwanza ulisema kwamba hakuna?
Nilisema hakuna kwa sababu umesema kila muuza baa huwa ni malaya. Nakwambia kuna watu wanauza baa lakini huwa sio malaya.
Ina maana nataka uniambia kwamba ni baadhi yao
Ndio baadhi.
kwamba wanakuwaga ni,
Kuna malaya na kuna mtu ambaye anauza baa sio malaya.
ina maana nataka uniambie kwamba
Ndio pia baa inachangia kuwa watoto wa kike kuwa malaya, lakini ndio kama hivyo nilivyokuambia, yani mtoto wa kike, mwanaume yoyote yule akimwona mtu muuza baa tayari anamchukulia kuwa ni malaya, tayari anachukulia ni kuwa ni malaya. Ndio kama hivyo, ndio maana nikakwambia mfano mmoja. Unaweza ukawa hata na mke wako ukamuuliza, je, mke wangu unachagua kazi gani? Kwambia bwana, mimi mume wangu mimi kazi ambayo naiweza, mimi nifungulie grocery yangu hapa nyumbani. Kwa hiyo mtu anaweza kupita pale kwako akamkuta labda mtu kwenye grocery akasema huyu tayari ni malaya, kumbe hapana, ni mtu ambao biashara yake iko kwenye damu, anafanya biashara kama biashara nyingine, lakini huwa sio malaya.
Maoni yako wewe ni nini? Watazamaji unawaambia nini yani?
Mi maoni yangu navyowaambia, yani wasikariri, yani unaweza ukamkuta mtu baa, lakini wasichukulie kila mtu ni malaya.
Hey, kama mlivyomsikia nimetoka kwa wa kwanza, mimi naenda kwa wa pili, kwamba tujue kwamba kila mtu ana mchango gani. Ona familia ni aje ile ile, jina lani baba?
Oh, unyama unyama. Macho macho. Dayo msafi shina penzi.
Ah, oya nakubali wewe msanii
Eh, mimi msanii.
wa nyimbo
Wa mi comedian.
wa comedy.
Bali sana comedian eh.
Oya, mimi ipo siku nitakuja tutafanya jambo
Eh, unyama karibu sana eh.
yetu ya leo, si ulisikia?
Nisikia sana.
Hivyo wewe mchango wako nini?
Ah, brother, kuhusu kama kila demu bali malaya uongo. Tabia ya mtu.
Ni tabia ya mtu ni kwa nini useme ni tabia ya mtu?
Maana mimi nishaikuwa na demu wangu mmoja hivi.
Ndio.
Alikuwa malaya sana, alafu nikaja kumpata demu wa baa.
Katulia kinoma.
Bana, mimi natoka zangu safari ila hapa sielewi. Na upiru. Hebu tafutie sehemu ya bango. Kuna mademu nitapata hapo. Hujakutana nawe?
Hiyo nishakutana nayo. Sema nini brother? Mademu labda tuseme marani wale wanaojiuza wale.
Ndio.
Maana mtu akija ananiambia nipeleke wa mimi na ukweli nipeleke sehemu, mimi nitampeleka wanapojiuza. Maana ukija kwenda baa sio kila demu atakubali.
Sasa sometime anakuja mtu anasema bana, mimi nataka unipeleke simu sehemu, yani kwamba nipate kinywaji na hiyo huduma nipate.
Wa brother, mara kibao mimi abiria nawapata, tunazunguka hatupati. Ya dakika mwisho faster faster ni mauzo pale. Yeah.
Maoni yako wewe nini hapo?
Maoni yangu sio kila demu wa baa ni malaya. Tamaa ya mtu brother.
Unawaambia nini? Nataka uangalie kule, unawaambia nini?
Oh, sikia, sio kila demu wa baa ni malaya, tabia ya mtu.
Oya, nimetoka kwa mtu wa pili. Oya, mimi bado kila mtu nataka nimuulize tujue maoni yake. Oya, familia vipi?
Shwa inakuwaje?
Fresh unyama.
Unyama ni mwingi.
Kwa jina unaitwa nani?
Mimi naitwa Babu Wile.
Babu?
Wile.
Babu ile.
Ya.
Wewe mzee.
Kijana tu si ndo majina ya ujana.
Au ndio majina ya ujana? Oya, bana mimi nina jambo fulani, sijui mada yetu si ulisikia? Wewe una mchango gani kwamba mwanamke yote anayefanya kazi bani malaya?
Na mimi nasema sio kila mmoja anayefanya baa ni malaya. Kwa sababu kuna mwingine anafanya kazi hiyo ili akamilishe mambo yake. Akishatimiza lengo lake, anaenda kufanya kazi yake anayojua yeye.
Wewe hakuna sometime labda ukapita sehemu wewe ongea tu na simu. Oya, anaongea na simu, ngoja niende upande wa pili. Oya, familia ni aje?
Kama kawaida ile ile
Unyama ni mwingi. Oya bana, mada yetu si umesikia?
mapema.
Mchango wako ni kwamba anafanya kazi baa ni malaya,
Amna, wapo wa aina mbili yani.
kwamba malaya na sio malaya.
Kuna ambaye yupo kimaslahi wa kutumia mwili wake apate hela, kuna na mwingine anaingia kufanya kazi baya kulingana na changamoto za maisha.
Sasa mimi nataka unifafanulie hapo, wasema wako baadhi baadhi kivipi? Ina maana kwamba unakubaliana kwamba wapo au hamna?
Yaani wapo,
Hatujakuelewa hapo, hebu tufafanulie.
yaani kuna anayekuja baa kufanya kazi kulingana na changamoto za maisha, yaani maisha yake magumu.
Magumu
Kuna na mwingine ni mtoto akishua ni tayari, lakini kaishajiwekea umalaya ndo nini, ndo jamii yake
ndio kazi yake. Ina maana tunasema huruka.
Uruka. Kwa hiyo huwezi ukahukumu kila mtu kwamba anayefanya kazi baa ni malaya, hiyo sio kweli.
Unawaambia nini?
Hatusikalili maisha
Hii kazi ya baa ina maana kwamba yani kwamba inawatoa wazifa wao. Unaamini?
hiyo, hiyo ipo. Unajua mtu tayari ukishaingia kufanya kazi baa unakuwa umejishusha hadhi fulani, so unajua wewe utaona, yaani utachukulia wewe unatafuta kazi, yani kazi kama kazi nyingine, lakini jamii iliyokuzunguka sasa inaichukulia kivingine.
Ndio. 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 Oya, asante sana familia. Oya, siku ya leo kama hivyo tulivyosikia maoni ya wadau, mimi sina maneno mengi ya kuzungumza. Oya, usikia hapo hii sauti mtu fulani Tozzy 360 Series 6, niko sehemu fulani hivi bodaboda upande fulani wa Travela barabara Tanga, unashuka bondeni. Oya, umesikia maoni yao kama hivyo kwamba oya, Tozzy 360 Series 6. Oya, ila bado mimi sijalizika na majibu yao. Tumove upande wa pili tujue kwamba nao watazungumza nini kuhusu swala zima. Angalie magari hapa. Twende upande wa pili. Kasikize nao wadau wanasemaje. Tunakaribia tupate maoni mbalimbali. Oya, sijui yupo sister to move. Oya sister, ni aje? Fresh uko poa?
Niko poa.
Mnyama ni wingi. Sauti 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 basi sauti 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 sauti. Sitaandika hivi. Oya, huo poa?
Niko poa.
Fresh unyama ni mwingi. Unaitwa nani?
Naitwa Epi.
Epi, wao. Umefunga?
Mm.
Kwa nini?
Na minyoo ya ulisi.
Ulimenyea ulisi. Si vidonda vya tumbo. Oya sister hii, bana si kuna mada nzima hapa tumekuja nayo. Tunataka mchango wako au maoni yako kwamba wanasema kwamba wakina dada wote wanaofanya kazi ba ni wa malaya.
Hapana,
Kwa nini?
ni kazi kama kazi nyingine.
Ni kazi kama kazi nyingine.
Mm.
Sasa ni kwa nini sometimes wanasemaga kwamba oya na demu fulani anafanya kazi baa, oya mbona kama umepotea huja kukutana nayo haya maneno.
Yapo
Sasa ni kwa nini yani inakuwaga hivi?
kutokana na mazingira na mavazi yao ndio wanayovaa.
Ina maana nataka uniambie mavazi pia yanachangia kwamba mtu akikuwa anajua yule malaya.
Ni mshamba.
Unawaambia nini hapo?
Cha kuwaambia kazi ya baa sio umalaya.
Sio malaya bali
Mm. Ni kazi kama kazi nyingine.
lakini mtaani huko kuna maneno sitofahamu. Sasa mimi nataka unifafanulie kwamba ndio.
Wale ni eba kutokana na mavazi yao wanayovaa.
Ina maana mtu ukivaa mavazi yako unaonekana kama ni malaya.
Ehe, ila kwa maskini kama sisi
Lakini kwa watu ambao madoni,
mavazi ni ya kawaida,
ina maana nataka kuniambia kwamba kazi ya baa inamshusha mdada thamani.
kwa kibongobongo inamshusha, ila haina ukweli.
Sasa mimi nataka huo ukweli uweke wazi, wajue kwamba huo ukweli ni upi. Nataka ni huo ukweli ufunguke kwamba ni upi.
Ni huku utakuta mtu anafanya kazi ya baa, hawezi akaa anavaa nguo marefu kila siku, na bosi pia hawezi kukubali, kwa sababu bosi anataka uvae nguo za kuwavutia wateja wake waje pale, yeye apate hela.
Ndio. Ndio.
Sasa kila siku utasema huwezi unafanya kazi ya baa kwa umevaa nikabu, sio umevaa baibui, wewe unaweza kukaa kwenye baa na staili hiyo?
Hapana wewe.
Eh, ndio hivyo. Kwa hiyo anavaa kwa sababu ya kutafuta wateja.
Ina maana nataka kuniambia hakuna siku labda ulienda na mpenzi wako, yani kwamba wewe baby, tutafute sehemu tupoe ya vinywaji hivi tukae. Nataka uangalie kamera hapo. Wasikie kwamba bana, tafuta sehemu nzuri yote tukatulie tukapoe. Alafu ulipofika pale ulipokaa ukamkuta mpenzi wako akamwangalia yule mhudumu. Pap! Hakuna siku kilichotokea hicho kitu.
Inatokea,
Wewe ukahisi nini?
ni kawaida, kwa sababu ni mwanaume na kakamilika.
Haujamsema oh, unaleta huku umalaya tu.
Sijawahi, sijawahi.
Na kwa sababu haukawii kabisa kabisa. Oh, nashukuru sana kwa maoni yako. Ile nashukuru sana kwa maoni yako. Dada Epi, tuko pamoja.
Haina noma.
Oya, kama mlivyomsikia dada yetu kwamba oya, mimi bado sijaridhika na majibu juu, ila nini, tutapambana mpaka tupate mwafaka. Oya, Tozzy 360 siri 6. Oya, imeisha hiyo.